MVP, half man, half amazing. Lil Ommy, the king of interviews. Mfalme wa mahojiano Afrika Mashariki. Anapendwa na vijana wajanja. Interview zake lazima ziende viral. Hapa ni mastori kwenye mic. Star wako anafunguka. Washa data, ongeza sauti. Hii ni Lil Ommy Podcast. The Little Omi Podcast. Turn it up loud.
Mimi na ngoma na watu kila mtu.
Ndio maana nimeuliza hilo swali
Hebu tufanye jambo moja. Taja msanii afu nione kama nimefanya naye.
ambaye hujafanya naye.
Wewe taja tu afu nione nimefanya naye sijafanya naye.
MB Dog ambaye umemtaja, Madi
Nimefanya naye karibia tatu. Madi.
Maradi,
Nimefanya naye kuna ngoma moja collab kama watatu.
Joh Makini.
Jamaa kia na collab chache.
Oh yeah.
Kuna kipindi tulianzishaga group of mimi nikawa kiongozi, nikawa nawasomesha mabradha zangu nini, profesa hapa, AY hapa, Fidi hapa, FA hapa, nini hapa. Sasa watu kwa naenda wanapiga story, tunaongea koko hivi, Joh Makini kwa anapita 68, Joh Makini akaja, wakuu vipi? Ngamba fresh bwana, tuna kikao tunaongea hivi na hivi, haina noma nini. Tutakuwa wote. Baada ya siku tatu tu akaja, kama si Fidi sio nani hawa. Le Fidi pale pale Runaway kitu kama hicho pale juu pale FA pale. Bwana hii mchongo naona kama vile Joh Makini, kama kwani kuna nini? Sababu hata Joh Makini kukutana naye ilikuwa Maisha Club enzi zile, maisha ila pale Oysterbay.
Ile ya pale Oyster Bay, Haile Selassie Road ile.
Nikutana nikasema bwana Chidi bwana, mimi na mpango wangu, niko na wanangu fulani, ule mpango mwingine kama tutasimama hivi.
Oh yeah?
Kama kwa nini?
Anakupa hiyo.
Kama kwa nini jamani, mbona? Fidi akaniambia hivyo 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 Makwiro,
Makwiro.
hivyo Makwiro, hivyo katika maniga niga ndio peke yako una chat na Joh Makini nini, unaongea naye nini hivi, kwa mtu ana chat na Joh Makini nini, tumena message kwamba kweli bwana sijui mimi anaongea naye mbona nilikuwa namba yake kipindi hiyo sijui yani kwa FA acha kama FA mimi chat na Joh Makini sina hata namba yake. Tukolana wewe penda kula nyau.
Oh yeah.
Ikawa kama kuna watu hawana namba yake, watu wengi hawachati naye yani. Sio ile kuchati tu ile kama hivi.
Kwa hiyo project kwenye simu.
Ndio mimi naongea naye mbona, lakini I love Joe, ana lifestyle yake, umeelewa?
Oh yeah.
Na haiathiri chochote.
Yes. Kuwa na lifestyle yako.
No, hata yeye Joh Makini haathiri chochote. Yani hamfanyi msanii fulani apotee, hamfanyi msanii fulani akose pesa, hamfanyi mtu fulani awe mshamba.
Yeah. Yeah.
So ni Joh Makini kama Joh Makini. I love Joe.
Oh yeah.
I love Joe.
So haikutokea hiyo project.
Haikutokea tulikuwa wasanii wengi afu nafikiri kuna radio fulani haikupenda kwa sababu ikasema we hao tuletea masiara nini? Eti FDQ, Mwana FA, AY, Professor J, Chid Benz, wawe hivyo sasa ukiwataka kwa show utawapa shilingi ngapi? Ikaja hiyo. Kwa hiyo watu kama wewe utawapa shilingi ngapi?
Utawapa
Waje stage wapige goma lao moja wale. Itakuwaje? Mimi zile tu naleta habari hizo. Unajua mimi nikiwa na wale kama mimi ndo bwana mdogo mmoja mpenda na kisherehesha, unajua zile kama sijui nini brother tuko group naleta hizo yani. Sema kipindi kile haikukua.
Tufanye kitu. Damn.
Nakumbuka mara mwisho Fid alikuja home pale magorofani chini kibarazani.
Yeah.
Nafikiri mama yake alikuja Dar es Salaam akafikia Bungoni. Akaniambia bwana nimekuibukia kwa sababu maza afikia Bungoni hapo, nimekuja kumcheki kwa kina nani yule nani sasa.
Yeah.
Bwana afu pia tuzungumze ile jambo na ile jambo kama liendi hivi. Kama akataja ile redio kama wale wajinga kama wanataka kufinya, nikamwambia eh bwana, lakini ikiwa ile fresh tunaongelea kibarazani ya magorofani chini.
Yeah.
Simeelewa love kabisa hivyo man.
Yaani kizazi.
Kwa hiyo alikwenda ile group. Jamaa kile alijitoa kwa sababu mimi mwenyewe na group langu soon nalitengeneza. Baada ya kama wiki tatu nne hivi ndo nasikia weusi. Nikaona do. Kwa hiyo alikuwa na mipango yake.
Oh yeah.
Weusi ndio kamchukua nani jina yako sina nani wewe yule. Sio jinako.
Yeah.
Tufani mpole hivi smart.
Cool naye. Cool dude yani.
Jinako. Yeah, cool dude.
Oh yeah.
Cool dude. Jinako? Oh, cool dude, man. Unajua wale watu fulani anaweza kwa demu wake mzee ukamwomba demu wake akamwambia bwana naomba niende naye town, akamwambia haina noma mzee, yani nenda naye tu. Ukija basi utanipigia simu mrudishe. Unajua watu ukamwoa.
Oh yeah. Cool like that.
Yani kangoka yani very cool kama The Roots, unajua The Roots?
Cool like that.
Kuna mtu mmoja pale The Roots anaitwa Black Thoughts.
Black Thoughts.
Mfahamu?
The Roots unajua ngoma yao maybe hapo it was the next movement.
Yeah.
Tin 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 cha tin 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 cha, yeah, next movement.
Yeah.
Yeah. The Roots, Black Thoughts, mtu fulani very cool.
Cool dude, yeah. Nataka nisikie leo kutoka kwa Chid Benz, moja kati ya kundi ambalo pia lilikuwa linaleta amsha amsha kwenye mziki wa hip hop, rap, game ya Bongo Flava yote ni La Familia as well. Na kwenye ngoma yako Pompopisha ulitamka after me hakuna atakayemweza Chiku kwa kuchana. Lakini baada ya pale pia ikuonekana kama kuna product zingine za wasanii kutoka La Familia. Though Chid Benz ambaye alikuwa La Familia alisaidia wasanii wengi mpaka leo hii ni mastar. Moja kati ya wasanii hao alishawahi kuja pale Ben Pol, alishakuja Dito. Na ulipost kwenye Instagram siku ambayo ulikuwa umepost Agosti 10 mwaka huu hapa, ilikuwa ni kufurahia kumuona Ben Pol sasa hivi anafanya vizuri, lakini ukakumbushia alishawahi kuja yeye na Stereo La Familia kutaka kuomba nafasi, ukawa unawapa ushauri and stuff like that, lakini leo hii ni mastaa wakubwa. Hakuweza kutokea msanii yoyote yule kutoka La Familia.
Ah, sio mastaa kubwa bwana, mempona Stereo. Ni mastaa tu. Sio mastaa kubwa.
Oh yeah.
Come on.
Oh yeah.
Come on. Usiseme hivyo tu.
Lakini kuna wasanii wengi umefanya nao kazi mastaa wakubwa, Alikiba, Diamond, yeah.
Alikiba ni star mkubwa. Diamond ni star mkubwa.
Yeah, wengi umefanya nao kazi.
Sio Ben Paul. Sio Ben Paul.
Ben Pol sio star mkubwa.
Nataka nisiseme hivyo hivyo, Ben Pol aendelee kupigana, aendelee kufanya, aendelee kupiga magoma, aendelee kufanya, aendelee kuwa na si nani nani, ukapaga ukapata Range Rover, ukapata hiki, lakini sio star mkubwa kateme.
Yeah.
Star mkubwa ni piga kazi, piga kazi.
Period.
Na Alikiba na story nyingi. Diamond na story nyingi. Ben Pol na story chache. Story yake kubwa nakumbuka ni ile Ben Pol alipaka mafuta chakakaa uji kaje kwenye pozi la kiti kile.
Oh yeah.
Kutoka pale sikumbuki nyingine. Kwa hiyo usiseme star mkubwa atakuwa afanye kazi wewe kichani. Sio star mkubwa Ben Pol.
Afanye kazi kubwa. Oh yeah.
Na Steve sio star mkubwa. Sio anafanya kazi benki sio wapi.
Oh yeah.
Ana kitambi sasa hivi na nini, anachana hip hop. Anadanganya mzee fulani kimbichi, analipwa mshahara benki huko, anakuja na watu tupigeni magoma. Watu ongo na watu bongo. Akitoka hapo ndo kazi. Siku mkuta kwenye kiti moto Ilala kule. Niko na blaza hapa kachukua time. Unakuja kule kiti moto hip hop gani? Hip hop unatoa hamu ya kula kiti moto mchezo. Hip hop unakula ni vitu vigumu gumu tu.
Oh yeah. Wewe hujawahi kula kitimoto, right?
Ah, sio masuala ya kujibu hayo, dini yangu itaniadhibu. Ah, masuala mabaya, masuala makubwa, swali kubwa muulizwe.
Hatari sana.
Hiyo no comment.
Oh yeah. Lakini inadaiwa kwamba ile issue ambayo nilikuuliza ya dua, ndoa and stuff like that, kama vile watu walikuwa wanamuona Chidi kukaa kwenye family, labda pia wengine walikuwa wanajiuliza maswali, familia ya Chid Benz iko vipi, mtoto, wife and stuff like that.
Ah, hiyo no comment hiyo.
Oh yeah.
Maisha yangu kwenye yeah.
Complicated, yeah? Very complicated.
Unajua huko iko complicated vibaya sana. Naona siwezi kuleta masiara wala utani kuzungumzia vitu kama hivyo.
It's a serious thing.
Yeah.
Yeah.
But napenda kila kitu ambacho kinaendelea.
Oh yeah, you love it, man. Maisha yako ni kama an open book, naweza nikasema hivyo. It's like kitabu ambacho
Maisha yangu kama bali so ni ruksa kuyasoma.
kuyasoma, yeah. Like it's an open book. Why? Because watu wanapata kuyaona, watu wanapata kuyasoma. Kuna mafunzo mengi sana kwa Chid Benz kwenye kila hatua ambayo aliyopitia.
Sana.
Leo hii he's doing it, man. Leo hii Chidi is good living his life. Yani yuko fresh kizazi na kila kitu.
I'm just a funny guy.
Have you ever thought of like ushawahi kufikiria labda kuja na kitu kama kitabu kuandika maisha yako and stuff like that?
Unajua sasa mtu huwezi kuwaza vitu vyote.
Yeah.
Utakuwa muongo. Kila ukiuliza bwana ushawahi kufikiria kutengeneza bukta? Yeah. Kuna mmoja alishashona bichi hivi. Ah. Bwana ushawahi kufikiria kutengeneza bangi zako binafsi? Yeah. Kuna ganja hivi na mix na gongo tu. Ah, I say. Kila kitu jibu unalo. Sasa vitu kama vitabu ome. Kitu fulani Omi anaweza akaja nacho. Nilikwambia huyo mtu tumemwongelea juzi, nilipost ile video yetu tumeshoot.
For Chid Benz, yeah.
By the way, imependwa ile.
Kwenye mic. Kwenye mic, sorry.
Yeah. Video yetu tumeshoot ile, niweke kwenye status WhatsApp.
Yeah. Yeah.
Au huyo nani umemtaja? Akaniambia that's the only presenter. And I love you kweli kabisa since the day namuona kazi zake mpaka leo.
Yeah.
So I love the video.
Appreciate that.
I appreciate that.
Mtu mmoja yuko so real huyo.
Genuine.
Yuko real.
So genuine.
Yuko real.
I love that, man. I really appreciate
Ana matatizo yake kwa sababu namwambiaga mimi simwamini mwanamke, mfahamu eh?
it.
Namwambiaga simwamini mwanamke kwa sababu kuna mwanamke wa kwanza nikutana naye kwa mara ya kwanza, nikutana naye mwanamke wa kwanza nimwambia nakupenda, akaniambia nakupenda pia.
Oh yeah.
Nikamwambia wewe mzuri, akaniambia na wewe mzuri pia. Nikamwambia nataka niwe nawe milele kwa sababu na kila kitu. Akaniambia nitakuwa nawe milele na nataka niwe nawe milele pia. Leo naye si wa 93 huyu. Yule wa kwanza ndio nimesahau. Nilimwachaga mtaa gani. Kwa hiyo yani namaanisha yule ni na leo naye wa 93, mwingine wa 93.
Hiyo milele haijafika hiyo. Ndio ishapita hiyo. Yule basi tena.
Sio yule basi tena hayupo. Inaweza kata alikufa unajua.
Damn.
Kwa hiyo sasa
Umwamini mwanamke kabisa.
kabisa.
At all.
Kabisa.
Damn.
Ila namuheshimu mwanamke.
I love that. That's so powerful, man. I buy that.
Namuheshimu mwanamke.
That's so powerful.
Nampenda mwanamke.
Yeah.
Hata kinidhuru anikate anitoboe, ila alo nampenda mwanamke. Mwanamke si unajua ndo Mungu baba. Na wewe unamtafuta Mungu wapi?
Mungu wa pili wa dunia, eh?
Sio Mungu wa pili, wa kwanza yuko wapi? Wewe umetokea wapi? Wewe umetoka wapi? Ulikotoka wewe wapi? Wewe umetoka kwa mwanamke baba.
Yeah.
Sasa unatafutaje Mungu wakati wewe umetokea kwa mwanamke? Yaani unamtafutaje Mungu wakati wewe umetokea kwa mwanamke? Huwezi kusema unatafuta Mungu huku si kanisani, msikitini, si wapi wakati umetokea kwa mwanamke.
Mwanamke.
Si umeelewa?
Yeah.
Kwa mwanamke ndio Mungu baba. Sawa?
Yeah.
Ndio kakutoa kwenye mwili wake, kwenye nyama zake, kwenye nguvu yake, kakupress, kakusukuma, umetoka afu ndo sasa kuna Mungu wewe. Mungu mimi anakuambia wewe acha noma. Acha usaliti.
Usilete usaliti.
Umetokea kwa huyo. Au kama unitemii Mungu, ulijua unanikuta mimi.
Oh yeah.
Kwa mama Benzi ndio Mungu.
I like that.
Sawa?
Yeah.
Mama yako aliyekuzaa kasukuma nguvu, damu, sijui wewe umejiunga unga eti baba yako sasa alileta utundu gani, si akatia akaweka vitu gani si ndani, wewe ukae ndani humu, lakini yeye baba yako aleta utundu kachukua, nikaenda kuhangaika si Songea, ukaenda wapi si huko Ethiopia. Mama ndio ndani umejiunda unda wewe, umejiunda unda eti ukatokea vidole. Mwili ndio unda unda ukatokea mkono, ukajiunda unda ukatokea magoti, ukajiunda unda ukatokea tumbo, ukajiunda unda ukatokea pua, ukajiunda unda ukatokea mdomo, ukajiunda unda ukatokea ugoko, ukajiunda unda ukatokea unyayo, ukatokea mashavu, kutoka meno, hiyo pote kutoka nje.
Huyo.
Hii eti Mungu yuko wapi? Wewe acha unafiki. Mungu huyo baba ndo kakuunda kakuumba.
Eh, mama.
Unaweza kuwa mwanaume na matako makubwa kichizi, unaona ukitembea cheki vidude ile kakuunda ndani.
Oh yeah. Mama.
Mama, unaweza kuwa isifie jamani, bongera dude, dude gani kichwa? Ah, mama.
Oh yeah.
Kwa mama ndo Mungu baba.
Respect for women. Nimeipenda sana hiyo.
Baba ndo Mungu baba.
Heshimu wanawake.
Mimi Mungu nayemjua, niliyetoka kwake, nayemuona mpaka leo, ambaye najua mie na ukubwa wote niliokuwa nao nilitoka kama vile nazi.
Chidi ni moja kati ya watu ambao wamekuwepo kwenye industry, lakini pia ameweza kuinspire vijana wengi sana. Wapo baadhi ya wasanii ambao wanaongea ukweli, wakikutana na Chidi wanamwambia, na wengine hata kwenye interviews wanaongea, lakini kuna wengine wanakaushia, hawaongei.
Yes.
Somehow somewhere ukiangalia na mchango ambao umekuwa nao, inakuumiza hiyo kibinadamu.
Hainiumizi.
Oh yeah.
Hainiumizi. Kuna kipindi nilikuwa niko na maisha mabovu sana. Ilikuwa inaniumiza kwa sababu nilikuwa na wivu nikiwaona.
Yeah.
Lakini no, baadaye mabovu yale kama za nao mtaani, nao niko okay, nampenda kila msanii.
Oh yeah. Kimtaa, kizazi kabisa, it's all about love.
Kwa sababu nagundua kwamba kila msanii kama alishapitia matatizo basi ujue atakuja atapitia matatizo makubwa. Kama hajapitia matatizo basi atakuja atapitia matatizo madogo aende makubwa. Kwa namsubiri akishakuja kuyapata, naambia welcome to the world. Chukua gazeti kaa hapa usome.
Oh yeah.
Kwa nampenda kila mtu, sina neno.
Oh yeah. Kizazi sana. Nataka pia leo nisikie kutoka kwako. Maneno pia hapa katikati yalikuwa mengi sana juu ya maisha yako, kwa sababu kuna watu ambao kama ulivyosema, wengine walikuwa wanasema hapa Chidi Tunamsahau siku moja tu, siku mbili tu. Na kiukweli ni anadedi, na kiukweli ni story moja ya kusikitisha sana.
Anadedi.
Na wengine ni watu wako wa karibu kabisa. Badala ya kukupa moyo, wao ndio walikuwa wamekata tamaa kabisa. Lakini Chid is here, man. He's good, man. So hawa watu badala ya kukupa nguvu ya kukupa moyo, wao ni kama walikuwa wamekata tamaa kabisa. Hawa watu ukikutana nao au ukiwaona au ukiwa unakumbuka hizo stories and stuff like that, wewe unajisikiaje? Feeling inakuwaje?
Sijisikii kitu baba. Nikiona nawaona tu, tunaendelea stori zingine za uongo.
Oh yeah. Amnaga stories za ukweli eh?
Hakunaga duniani za ukweli, unaongea na mama yako na baba yako.
Zingine zote za uongo.
Uongo baba.
Oh yeah.
Yaani sikudanganya mtu. Unafikiri utakaa wewe na sina mtangazaji, si mtangazaji, niongee ukweli? Nani anataka kuambia ukweli? Ukweli mtu anaweza kuwa na jipu katikati ya papaja hapa atakwambiaje?
Oh yeah.
Umeelewa? Hawezi kwanza tu bwana mwenzio na bonge la jipu hapa. Hawezi.
Oh yeah.
Yeye atakwambia kichwa kinaniuma.
Hivyo ndo anakupa za uongo.
Ni uongo
Kwa hiyo imani haipo kabisa hata kwa washikaji, kwa wana.
Sio kwa wana. Hauna rafiki.
Hamna rafiki.
Hakuna rafiki duniani. Hakuna kitu kinaitwa rafiki.
Oh yeah.
Rafiki ni wewe unamtengeneza. Hakuna rafiki.
Okay.
Hakuna. Rafiki yako wa kwanza ukimfikiria yuko wapi? Ukifikiria sasa hivi uko naye, basi amini kwamba hakuna rafiki. Kwa sababu kwa nini uko naye na wakati wewe umebadilisha maisha, umebadilisha vitu, umebadilisha tabia, mfano kwa nini wewe uko naye tu? Sio rafiki, kuna kitu anakufuata kwako, anakihitaji, au anaharibu, au anakugeza, baadaye kugeuke.
Opportunity. Oh yeah.
Anakusoma yani, baadaye uje kwa yeye. Hakuna rafiki.
Ishawahi kutokea hiyo kwako, mtu amekusoma baadaye akaja akakugeuka?
Mimi hakuna mtu anaweza akanisoma akanigeuka. Mie.
Undefined.
Mie hatari.
Oh yeah.
Mimi mwenyewe sijielewi sasa wewe unisome utanisoma vipi?
I like that, man. Ya kizazi sana. Na unakuja na album yako Watu Wangu. Album hii imekuwa ni moja kati ya album ambayo umeanza kuitease hivi karibuni and stuff like that. Album pia ambayo imeonekana watu wengi wamekuwa wakiisubiri kwa muda mrefu kwa sababu wanataka kuona kazi za Chid Benz akiweza kutoa mawe mengi, kwa sababu there was a time ulikuwa unakuja unatoa ngoma moja alafu unakaa kimya.
Napotea.
But this time una mawe yani back to back hivyo na nini and stuff like that.
Sasa hivi watu waona, mbona yupo?
Album hii Watu Wangu, mpaka umekuja na title ya Watu Wangu, title ilitokana na nini na album hii itaenda lini sokoni?
Albamu hii bwana, title my brother John alikuwa anafikiria title, tuite title gani?
Yeah.
Akaniambia bwana, kusukana wewe sasa hivi unajua una Chidi, una watu tu, yani una watu tu, yani una watu. Unatoa jambo Chidi, ufanyi promo, ufanyi nini, ufoji kwa hiyo wadogo zako wenzio wengine wanatoa hela jinsi ya kununua si nini, kununua views kwa yani wewe huna chochote, lakini ukiposti mchongo pa hata ukiposti story ya kiatu namna hii unaweza kukuta watu likes buku 4 buku 5.
Views, eh?
Kwa hiyo una watu tu.
Yeah.
Kwa hiyo kama sasa hivi unafanya kazi, unaimba muziki, uko fresh, uko hivyo serious, kitu baada ya kitu, kitu baada ya kitu. Wewe albamu yako ita tu watu wangu. Ili wale watu wako wale ndio watakuwa wanakuja likes sijui, wale ndio views, wale ndio watanunua, wale ndio watasikiliza, wale ndio watacomment.
Wale ndo watapush.
Kwa sema watu wangu, ili wale wanakutukana, achana na kaisha huyo wa nini huyo kasha kuisha, wasio watu wako waachane, waende kwa watu wa nani huko.
Oh yeah.
Ndugu nani si msanii gani ndio Sikolopa Nkalanga si nani.
Oh yeah.
Ndio maana watu wangu.
Oh yeah.
Watu wangu peke yangu ndo wao na comment kila siku, na like kila siku, na wanasubiri album kila siku, na wako tayari kununua kila siku.
Oh yeah.
Na nitosheke nao wao. Na wafanya muziki hao wao.
Oh yeah. Nadhani kwa the way ambavyo sasa hivi game ilipofika ya Bongo Flava na inavyoenda, na nyie wakati ule mnafanya mpaka leo bado mpo na bado mnafanya poa, mnafanya mawe and stuff like that mpaka leo hii.
Toka 2007 nashinda tuzo ya kwanza 2007, 2007 nimevaa suti black au vibana mlangoni pale nini company na Jacqueline au vibana Kaelin anaingia meza ya kule, mimi naingia meza ya huku au vibana 2000 elfu mbili na umeona bwana.
You already know. Black. 7 na 7. Yeah.
Mpaka leo baba ndo huyu bado naongea, ndo huyu nasema, ndo mic hizi na kamera na nini mitandao ni tumo.
Tumo.
Kipindi hicho ama hata mitandao.
Hatari sana.
Hamna.
Siku hizi watu wanadai kama vile mziki wa Bongo Flava either umestuck, wengine wanadai mziki umeshuka kwa sababu wasanii wanaiga mitindo ya miziki kutoka nchi zingine, hiyo amapiano.
Hatujawahi kuiga mtindo, si hatunaga mtindo. Si nimewahi kuona my brother Ambwene Yesaya ndo alikuja nafikiri Wasafi akaongelea hilo jambo. Watu sijui mapiano ina watu sijui Ambwene mbona kashaimba na watu kibao, aliimbaga na yule jamaa Mganda yule sijui nani anapiga gitaa tu peke yake yule. Yule anaimba wimbo gani?
Maurice Kirya, binadamu.
Anaimba wimbo gani? Mziki gani? Wai kashaimba na P Square. Wai kaimba na watu wangapi bwana? Mbona ndo wajisahau? Hem, tuache sina sisi tuimbe na sasa hivi na muziki yetu. Kipindi huo unaimba wewe na muziki yako, sisi tuko wengine wanasoma, wengine wako mtaani, wengine hawajatoka, wengine ma underground. Sasa watu sasa hivi wakiimba mapiano wataona waache watu wa mapiano. Cha msingi usiseme eti tuna muziki wetu sisi kitu gani kitu gani kitu gani. My brother AY ndikiwa ajue kitu kimoja. I hope you successfully. Right?
Yeah.
Because sije kusikia Ambwene Yesaya anavuta madawa kulevya.
Yeah.
Sije kusikia Ambwene Yesaya muhuni.
Yeah.
Sije kusikia Ambwene Yesaya sijui kakabwa kafanya. Yaani sije kusikia ni vitu vya ajabu ajabu Ambwene Yesaya. So he
He's doing good.
must be successful. You know what I mean? If he marries this kuna kipindi fulani, you nafikiri, right?
Yeah.
Ukiona msanii Bongo Flava mpaka unaoa, you good. Bongo Flava? Ah, we, hela yenyewe itabiriki afu unaoa unaoa nini?
Oh yeah.
Unajua uko sawa.
Watu hawaoi kwenye Bongo Flava.
Unajua ushaiba hela umeficha sehemu uko sawa. Kwa sababu ukioa unajua kuna vitu vingi sana inabidi utuachie. Mziki Bongo Flava inabidi uwe na mademu wengi.
Oh.
Lazima umiliki mademu wengi yani.
Oh yeah.
Ndio Bongo Flava ilivyo, ndio music ilivyo. Music lazima umiliki wanawake wengi kwa sababu wanawake nishakwambia ndio Mungu.
Okay.
Ndio atakuombea dua, wataka utoke, ndio atavaa wewe usikike, uangaliwe. Wasanii wangapi wametoka na wanawake? Diamond ametoka na mwanamke baba. Sio na uimbaji, sio na single, sio na video. Diamond na mwanamke.
Oh yeah?
Wema Sepetu. Chidi Benz show mimi nafanya Wema na Diamond wana kisi nyuma for the first time kwenye TV, watu wana kiss ni Chidi Benz show.
Yeah, yeah.
Dukani pale Diamond sasa si duka la nani?
Yeah.
Wana kiss nyuma wakati mimi naongea. Baadaye watu wana edit, wananiambia bwana huyu bwana mdogo wako alikuwa na kiss na huyu Wema. Tuiweke au tutoe? Nikamwambia mtoe na kati mlirekodi. Msingezima kamera pale. Sawa baba. Ile ndio ikaonekana, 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 ikablow. Kwa sababu Diamond hajulikani, anakaa tu kaka bwana mdogo kana Ema huyu nani aka bwana mdogo kana nini aka kanaimba nini muziki aka kama mdogo bali kaka bwana mdogo. Wema ni bonge la jitu kama mti wa mwembe hivi. Diamond mdogo kama mche hivi, sawa bwana. Yes sir. Baada ya pale Diamond anaongelewa na wanawake wote. Sijui ataichukuliaje kwa sababu Jay-Z pia alikuwa na dead president, president me. Jay, I'm a felon, a felon, not huko nyuma, sawa bana. Lakini Jay-Z baada ya kuja kuona Bey ambaye wanamuita Beyonce, ndo mademu wanamfikiria, wanamuuliza huyu nani anadili na yule binti anaimba long time ambaye watu wanasema na asili ya wanaume, lakini ndo binti humble.
Beyonce.
Nani huyu? Anaitwa Sean Carter. Sean Carter, who Jay-Z, Jay-Z, who Jay-Z, Rockefeller. Oh yeah, oh yeah. Na nani? Na Karim Bergs hapa, na Diamond Dash hapa. Wanaitwa na go Rocawear, Rocawear, nguo za mabags, majeans makubwa, makoti, manini, macap na madem pia. Okay, Jay-Z is a star now.
Is a billionaire.
Nas bonge, Nas bonge la MC, Nas bonge la MC, Nas. Dem kaja kupata Keris yani juzi hapa. Keris sio demu anayetisha, ile demu class muuni, kamtema. Watu, lakini Nas MC mkali.
Tuache.
Ana punch kama potential kama Jay-Z? No, lakini Nas MC mkali.
Yeah.
Diamond sio kama anaimba Tanzania nzima. Dully Sykes anaimba. Nasema Abdul Sykes
Anaimba.
Lakini Dully Sykes hana matishu na matemu na manini na manini na manini na manini. Lakini Dully Sykes, my brother, ni anaimba.
Yeah.
Bushuke anaimba.
Yeah.
Banana Zoro anaimba. Useme hao wakubwa Diamond, ana Diamond mdogo kuna Alikiba. You know? Alikiba anaimba. Kile Alikiba mke wake yule pale kamoa akamficha sura, si kitu gani si nini, harusi live lakini mtu kafichwa sura. Sasa basi bora mkefanya bomani au darasani shule ya msingi tu. Mtupigie picha mtuletee hapo bwana.
Yeah.
Kwa hiyo mwanamke ana nguvu.
Ana nguvu. Oh yeah.
Na mwanamke anakutoa.
Oh yeah.
Mwanamke anakuposta.
Oh yeah.
Rick James mwanamke, Teyana Maris na nani.
Mwanamke, yeah.
Yeah, kwa hiyo ni mwanamke baba.
Hatari sana. Kwa ukiona msanii kwenye Bongo Flava ameoa ujue sio mchezo.
Haya, yuko vizuri.
Mambo mazuri.
Kaficha hela sehemu.
Oh yeah. Umesema hela zenyewe zijulikani zinakuja lini?
Au ana biashara fulani labda na duka sio anauza laba si vitu gani.
Yeah.
Au sio na maza sio ana shamba sio matikiti maji anachukua si kijijini kupeleka si wapi Mbagala, vitu kama hivyo.
Yeah. Lakini kumekuwa na mitazamo Chidi, nadhani labda mengine hujakutana nayo, lakini watu walikuwa wanaongelea kama vile pia kumeonekana na wasanii wengi ambao wamekuja kwenye game, wengine wamekuwa wakifanya game isiweze kuchangamka, labda kwa sababu wana uwezo mzuri wa kuimba kama ambavyo umesema, au labda pia hawafanyi vizuri kihivyo, ndio maana inaonekana game kama imestuck hivi, game haiko relevant, game haiko competitive, game yani haileti product mpya, wasanii wapya hawapatikani kwa muda mrefu sana. Watu wanauliza maswali, tatizo ni nini?
Tatizo ni kwamba wasanii wengi hawapatikani kwa muda mrefu.
Oh yeah. Hakuna product mpya kwenye game, yani wasanii ni wale wale, vitu ni vile vile, majina ni yale yale.
Unajua wasanii wengi kuna nusu wanachagua kwa bana mimi navaa kuliko Diamond. Unasikia Jux anavaa wewe. Sasa mnamsifia Jux kuvaa. Mnamsifia Jux kaone sijui wanamsifia Jux nini. Msifieni Jux anafanya ngoma na Diamond.
Oh yeah. Ngoma.
Kamtafuta Diamond kamwambia what's up brother, kwa sababu mimi naona vita wale. Pipi na Sipeki, we do a track. A joint, my brother. To make easy yani. Mimi watu wanasema na nini, ana nini, sifa gani Jux? Anapendeza, right? Mimi napendeza. Kwa hiyo mimi niweke kwenye kupendeza, wewe weka kwenye nini sijui. Yaani anaendesha Cadillac sio kitu gani? Au bwana.
Yeah.
Afu tupige goma noma, afu bonge la video, afu na mademu wakali. Afu tumpelekee tushindane na kilometers. Nani bwana?
Burna Boy.
Yes sir. Au vipi bwana?
Yeah.
Yeah. Bana boy huwezi kushindana naye tu mtu mmoja. Mrefu sasa kwanza kama mpaka dalini. Washindana naye wewe mdogo kama nani?
MB Dog.
Ai mdogo mwanangu si mdisi wewe. Wewe afu rafiki yake Babu Tale nini?
Mfano tu tumesema. Mfano tu tumesema.
Yeah, yani yeah. Jux na Nasib. Maybe Nigeria wakiona watu wawili nyinyi, labda nao watashtuka. Wataona watu wawili, tiena hip hop mmoja naye mitego pale aje na kile kinywele chake kimoja pale. Watu washangaa, bwana kuna jamaa mmoja mweusi, bwana kuna mwingine huyu kaka bwana, na jamaa na kinywele kimoja, watatu hao. Lakini mmoja mmoja hivyo kila siku, Nasibu atawashinda, sema kama peni ya muishe.
Mpaka mapene ya mwisho.
Radio anayo. Studio anapiga. Director naye yule jamaa kichwa ananyweleza kwa rangi ule. Nani sio yetu yule?
Kenny.
Au vipi bwana? Ajiona Diamond yule director naye.
Oh yeah? Kwa nini?
Basi tu
Ushakutana naye nini akakuletea Diamond?
sijawahi.
We nikutane naye niletee Diamond nampa makofi. Nasibu akileta hizo nampa makofi. Sababu yule aniletee director tu. Nampa makofi, anachukua kamera anavunja vunja, anambia hapo sikiliza wewe. Mtu wetu Ilala. Yule Ilala afiki.
Afiki.
Anakataa kabisa. Anambia njoo, anakataa. Sitaki. Ilala unajua kama nilivyozidi kwenda ushuka chini.
Oh yeah. Upande juu.
Kutoka Kinondoni ushuka down, Kigogo. Simba Center. Kwa Makonda down. Unazidi kwenda down, unakuwa wapi shimoni utaki? Sasa hivi baba zimevunjwa, nataka moyo.
Hatari sana. So ulikuwa unasema kwamba watu wafanye mziki, waachane na kuongea vitu nje ya mziki.
Wachanganyikane, afu wajipendekeze kwa Nasibu, wajipendekeze kwa Harmonize, wajipendekeze kwa Alikiba, ndo watu wanaongelewa mara kwa mara kwa wingi. Oh, sitaki kujifanya eti oh mimi mwenyewe naongelewa, mdanganye demu wako.
Oh yeah.
Na hapo ile atakwambia nenda kumwangalia pale Alikiba. Amesema leo ameposti eti kacheza ndombo na mwanae, ona ali na mwanae pia star.
Anacheza ndombolo.
Kwa hiyo jimix, wasanii wasichukulie tu mimi sifagilii. Sawa bana. Jimix mix yo, yani mpateni Nasibu au vipi bwana?
Yeah.
Alafu mimi nachukulia kweli zile Jux kasukuma mpira nini, alafu zile kaingia kajifuata kampata Nasibu nini bwana, Nasibu hata kama na mapozi kapakilia gari lake kama nyumba lile au vipi bwana.
Changanya.
Si atatoka tu mule ndani. Au kuna kitanda mule.
Atatoka tu.
Na pool ya kuogelea.
Oh yeah.
Atatoka tu mule anamkuta pale Jux nini bwana, Nasibu vipi bwana, nataka tupige dude bwana. Nasibu anacheki na vyangu hivi fresh. Mdandieni. Usitaka kujifanya mimi simfagilii yule, mimi mwenyewe noma. Noma wapi bwana, tukusikia kila saa.
Oh yeah.
Sawa.
Oh yeah.
Tukishamaliza kumwangalia yeye, tukicheka huku chini unakutana na wewe.
Tukichoka.
Huyu nani? Au huyu hapa noma huyu wewe, huyu hapa Nasibu ndio imo ndio mwezi. Amwezi akitajulikani. Kwa hiyo wewe force yani by the way nani wako wapi wale? Kama hata chini, kama tia chini.
Nevi Kenzo.
Wako wapi?
Navy Kenzo wapo tu hapo.
Kwa nini wajimix walifanya na dude moja na Nasibu ulimuona wale? Kwa watu jimix mix yani na Kiba huku na Harmonize huku. Msiwakimbia hao ndo hao.
Ndo wapo hao.
Ndo sio ndo hapo ndo yani.
Unahisi baada ya muda wanaweza wakaja kupatikana wasanii wengine wenye levels kama hizo za Diamond, Alikiba na Harmonize?
Kwani hao walikuwepo?
Hao wamekuwepo lakini for almost 10 years, for 10 years wamekuwepo kwenye game.
Walikuwepo, Harmonize alikuwepo. Kwani 10 years ndo nini? 10 years sasa hata mtoto atakukojoa hawezi au? Kuna watu wapo mastaa na majina yao yamesaulika. Kuna watu wamekufa na majina yao yako juu mpaka leo. Uongo?
Yeah. Oh yeah, I like that. So Chidi, mimi nataka nije kwenye post yako hii hapa ambayo uliiweka Instagram ukasema ni bongo peke yake. Unapotea kikazi, watu wanaongea na unarudi kikazi na unawapelekea kazi media na mtafurahi na kucheza na kucheka na kuzungumza kuhusiana na kazi kibao na mipango, but baada ya hapo watu wanakaa kimya, sio kimaongezi kwa kazi ambayo wewe umeipeleka kwenye hiyo media na pia wameifurahia kuitambulisha kwa nderemo na vifijo. So jicheki ukiwa nao, kumbuka tu kama haupo nao umekutana nao tu, ila bora ulipo, ila unasema hapa uliandika pia bora ulipata japo muda wao, cheza nao. Ilitokana na nini? Ila hii hapa like 2 days ago umeishare.
Watu wanaongelea wasanii waache unafiki kwa sababu wakati redio ndo za kwanza wanafiki. Watu utoi ngoma Chidi kapotea, utoi ngoma Chidi kapotea, Chidi kapotea, Chidi kapotea, Chidi katoa ngoma, Chidi kaja, na kushangilia Benzi, ni ngoma kali, mimi mtalipiga. Mtalipiga, ngoma kali, wewe ukiondoka pale ukiuliza wapigi. Mbona mkusema siku bwana wimbo mbaya Benzi mkatuletee mwingine?
Maneno mengi sana, nderemo na vifijo umesema.
Nazo nyimbo 300,000 ghetto.
Una nyimbo 300,000.
Kwa hiyo semeni mbaya huu katuletee mwingine, huu mtu aluka unacheza namna uimba. Najua kesho huu nitausikia mpaka nikereke. Baba.
Kimya.
Unamsikia tena bado Diamond huyo huyo. Ndio unavyochoka Diamond analoga? Hapana. Mbona mimi nimeloga kichizi? Ambia basi tu pepo.
Oh, upepo.
Diamond kawaloga watu wa redio.
Oh, yeah. Wanampiga yeye tu.
Yeye tu. Ni yeye.
Mnyama huyo Tidi huyo ni yeye.
That's my brother, my man.
Tidi ni yeye tu.
Yes, sir. That's my brother, my man. Come here.
It's crazy, huh?
You know I love me.
Na umesema cheza nao, yani waangalie. Kaa nao yani kisia.
Ile wakikupa nafasi ile siku wakuambia njoo redioni na wewe umeenda kutambulisha, jua kwamba you, yeah, I'm here. Whatever you gonna say, you gonna say after me coming, but I'm here. I'm here. This is your couch and your mic is in your building. I'm here. I'm here. Hii siku watu wataongea. Watu wako hivyo baba. Wasanii wanafiki, wasanii wapendani, redio tunazoleta hizo miziki.
Kimya. Ukipeleka ngoma kimya.
Boom, hawapigi. Kila mtu ana flavor ya msanii wake, kila mtu anataka kamchekee msanii wake ili kesho akienda kwenye show amtie 200, 300. Ba, umesikia jana ngoma nimeligonga jana, jana inakuwaje? Jana nimepiga ngoma jana. Nakutumia na message kabisa, baba, ulisikia dude hilo?
Mziki umefika hapo. Mziki umefika hapo. Damn.
Kama wewe sio wasafi wachafu.
Period.
Kaa katikati kufa. Wataka kutoa kafara. Si?
Kama sio msafi wala mchafu.
Kama sio msafi, wewe mchafu. Kama sio mchafu una hang tu katikati. Watu kutoa kafara. Watu kutoka na wewe. Wewe una mtu, una kinga, una nani, una nini. Wakati huku watu wanataka tuue watu tuongeze watu wanakukwara. Oh, okay, sorry.
People do that, my brother.
Yeah.
Damn.
Yeah.
True story.
Yeah. Ukiona unaishi jua wewe powerfully.
Damn.
Yeah. Ukiona unaishi wewe na kati yule pale anamiliki si magari, anamiliki manyumba, manini manini manini, wewe unamiliki pumzi. Wewe mwite yule fala tu. Yeah man. Mwambie chochote unachomiliki mimi nakuangalia na wewe unaniangalia. Miliki kitu mimi niwe nimekufa. Wewe ndo kiboko. Kushindwa ni kufa ome.
Damn.
Kushindwa ni kufa ome. Kufa ome ndo kushindwa. Kama uko hai ome. So nani anatamba nini now? Bill Gates anatamba nini now? Yana jamba naona unaambia leta nyingine. Unaambia leta nyingine wewe. Umenishinda nini baba? Wewe unachukua maji unakunywa. Unaambia mimi nakunywa maji sasa hivi. Shachoka kuchezea hicho kisehemu kinacholia milio. Yaani tupo wote. Unanitambia nini? Ngozi yako sio ya bati, sio ya chuma, sio ya gazeti. Ngozi yako kama yangu. Akitokea chui akikung'ata hapa mbio. Wakati huo akitokea mbu pia akikung'ata unaita tai fulani.
Hatari.
Dadake nani nani? Wote tuko sawa baba.
Yeah.
Hii unatamba nini baba?
Kipi cha kutamba?
Unanitukana nini mie?
Kipi?
Yeah.
Yeah.
Unanitukana nini vumbi kija unatema makamasi kama mie? Unanitukana nini tumboni? Wewe ndo tajiri, umeng'ara, umevaa na macheni na moka na masuti, bonge la gari limekosa jiko tu la mkaa ndani la kusonga ugali. Au vipi bwana? Lakini una hema na mie?
Na hema.
Sasa wewe nataka mimi wewe. Afi mimi. Labda. Labda.
Oh yeah.
Lakini wewe neema.
Wote tunaishi.
Unanizidi nini? Wewe unaona na mimi naona. Una mimi naona. Ukisema ile blue na mimi nasema blue. Hii nyeusi, si ndio? Unaona ile rangi?
Nyeusi hiyo.
Acha uongo.
Black hiyo.
Wewe na vipi? Hii njano. Unapenda uongo. Hii njano.
Hii black hii.
Wewe njano.
Ah, black hiyo.
Ha.
Black hiyo.
Una uhakika?
Wewe unaona na mimi naona.
Una uhakika? Bwana njano hii.
That's black.
Una uhakika?
Black excellence.
Black excellence.
Yeah.
Yes.
You feel me?
So man, Tuko sawa.
Kabisa.
Unatamba nini?
Kipi cha kutamba?
Unatamba nini? Unaweza ukatamba ukashangaa kesho tunaamka tunaambiwa hukuamka. Wangapi wameacha urithi na mali? Jana alikuzidi Omi, kanizidi mimi, kamzidi kila mtu. Hivi naweza nikasema jambo moja hivi, watu wanajua kama hisia ana set ya vitu kadhaa vya mwili,
Set.
ya vitu kadhaa vya mwili. Ikitokea bahati mbaya kapata ajali kubwa ya aina yoyote, kachomwa kisu, kapigwa risasi, kafanywa nini, kafanya nini, kafanya nini, pafu sijui nini nini, tutapata hicho vitu papachika, hivyo vitu vipo sehemu,
Kwa ajili yake.
namba kama yake, herufi kama yake, saizi yake, anawekewa haraka, anarudi oda, anaendea kazi. Watu sema sawa wewe, vile vitu vya nani? Vya punda.
Vya binadamu.
Kila hisia kwa jinsi ambavyo nimehadisiwa na mzee mmoja ambaye sijui sasa yuko wapi, kwa hiyo mtu hawezi kunishika ubaya. Akanambia kuna kipindi sijui akasema mmoja baadaye sasa, nyie vipi? Ibaki tu. Sawa bana, huyo mzee alinihadisia kwenye ndege wakati natoka India. Tumeelewa si? Hisia mwisho sio ndo binadamu au mtu mwenye pesa kuliko mtu yoyote au tajiri yoyote duniani. Usisahau mtu wa kawaida anayelipwa mshahara wa kawaida.
Yeah.
Kuna matajiri sawa, ambao wale hata wajui nani. Je, wale matajiri wana seti ngapi?
Za vitu.
Ikitokea akapata ajali kubwa, kwa mujibu wa story ya yule mzee alinihadisia kutoka India,
India.
Ha? Vile vitu vya nani? Yule tajiri akiwa na seti 9, zile seti 9 ni vitu vya nani?
Binadamu.
Mchicha anaokula rais, yani unatakiwa ujulikane mpaka shamba lililochumwa. Na ile shamba lilimwagiliwa na maji gani? Ikiwezekana watu limwagiliwe tena maji ya machungwa. Ule mchicha unamwagiliwa maji ya machungwa, chwa, unakuwa chwa, mchicha mtamu.
Chakula hicho.
Mafuta ya kula yapimwe. Mafuta kula haya kweli yanaenda kuingia mwilini huku. Sawa bana, kila kitu kiangaliwe. Hii rangi gani?
Nyeusi.
Kwa hivyo kila binadamu amuheshimu binadamu. Unatamba nini wewe? Wewe unatamba nini bwana wewe?
Damn.
Wewe unatamba nini? Tumekuwa tunamuona Michael Jackson anavaa nguo za kung'ara, za kuwaka na gold na nini na gloves na nini. Michael mwili sasa hivi muamshe, mwambie Michael hii rangi gani?
Jackson.
Atakwambia bwana hapa naona mchanga na wadudu na mifupa na minyoo kama na naona kama mafuvu hivi, na sio DJ mafuvu, mafuvu na kamwamshe Elvis Presley.
Yeah.
Alikuwa mzuri anayesifika kwa sauti. It's now and never, I'm always done. Mwambie njoo nisomee hapa Timberlake and Jessica Biel secretly welcome second child. Akija kusomea Elvis Presley, niite mimi mteja kichaa chizi, nimefilisika, sina kitu, simfanyaje, nimepotea, si nini. Chukua mpira wako nenda uwanjani kacheze, mimi nenda nyumbani nimechoka.
Kizazi sana.
Ushindi ni mwingi. So before you go, Chidi, anything you want to share to the fans out there real quick?
Yes sir. Sina cha kushare, tulivyoshare tumekuanzia tumeanza mpaka sasa hivi hivyo vitu tumeshare vingi vya kutosha.
No, like the album in a drop and stuff like that. Chochote cha kushare na mafans?
Album of course umeongelea watu wangu, album watu wangu, but yeah, of course na share watu wangu album, lakini leo nimependa tumeshare, tumeongea, nimependa ibaki tumeongea, tumeshare, ibaki hivyo tulichokiongea leo, tumeshare, tumeongea, tumeshare, tumeongea, tumeshare, tumekopea, oh yeah, kidedea, somewhere, inaendelea.
Yeah. Yeah. Tumeongea, tumeshare. Yeah. Share. Oh yeah.
Ukisha posti hii wataongea, watasema
The posti.
ukiposti Chidi Benz official wandasi score Chidi Benz Instagram, watu watakuja wataangalia, watakuja huko wataangalia, watakwenda YouTube wataangalia, wataangalia, baadaye watu wataongea, watachokiongea wataacha.
Yeah. Yeah, right. Kizazi. Watakutana na.
Lakini haya maongezi ya leo watu ndio wasikilize, waelewe.
Na waelewe pia. Yeah, I like that.
Hatujapiga makelele, hatujapiga makelele.
So powerful, man. This one is so ukweli wa Chidi Benz. You already know.
Yes sir, yes sir.
You already know. I really appreciate this.
And my man, oh yo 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 yo.
You know, you brother for life, man. You brother for life, man.
By the way, kama unavyoona njano ukiweka na njano inaitwa njano. Alafu ukiona njano ukiweka na nyeusi mtu anakuambia sijui. Baba, hii ni njano na njano leo hapa.
You already know. Guys, nimepiga story kibao na my brother right here, brother for life, Chidi Benz. Subscribe to channel hii, LilOmyTV on YouTube. Gonga like, angusha comment, kizazi sana. Baro, we made it, man. Let's go. Pa.
The Little Omi Podcast. Turn it up loud.